Ndani ya miaka 5 kanisa limesajiliwa. Ndani ya miaka 5 kanisa limesajiliwa. Ndani ya miaka 5 usajili umekamilika. Ndani ya miaka 5 usajili umekamilika. Asante, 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 hongera mtume. Asante, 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 hongera mtume. Ni neema, ni neema, ni neema yake Mwokozi. Ni neema, ni neema.
Danieli sura 6 walisema wote tubadilike tumwabudu Mungu wa Danieli ambaye na sisi leo tunayemwabudu leo kanisa la Mtume Paulo. Sasa Joshua anawaeleza, anawakumbusha watu, viongozi wa kanisa, na mimi leo nawakumbusha, wakumbusheni watu Mungu alipowatoa. Kama ni mwanakwaya, kazi yako sio kuimba asema Yesu, asema Asema Yesu, una wajibu tena wa kumkumbusha mtu mwingine, lakini unakumbuka nini Mungu alipokutoa? Na Lemi amkumbushe Devota, Devota mama Bereka, unakumbuka Mungu alipokutoa? Na Devota amhubiri Nyanza, Nyanza amhubiri Wilbard Mpaki, Wilbard Mpaki amhubiri the story. Ndio cheni ya watu wasiondoke katika cheni ya kuelekea nchi ya ahadi. Ndio maana Joshua amewakusanya, anawaeleza, mstari wa pili. Joshua akamwambia watu wote. Joshua sura ya 24 mstari wa pili. Joshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau, nami nikampa Esau mlima wa Seiri aumiliki, Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Anayewahadithia hayo yote ni mtumishi wa Mungu Joshua, ili kuwakumbusha watu waliowakusanya wasiache Mungu alipowatoa, kwa sababu umeshasahau. Tunakumbuka wote, tunakumbuka Wanaisraeli wakiwa Misri walikaa miaka 400. Wamekaa Misri kwa miaka 400 kwa mateso, kwa kazi ngumu, kwa magonjwa, kwa tauni. Pamoja na hayo tena, Mungu amemtuma mtumishi wake Musa kuwakomboa na Joshua mwana wa Nuni. Mungu akifanya maajabu, ishara na miujiza kupita kawaida. Watu wakiona chawa, leo hii mtu akiona chawa kwenye nguo moja anakimbiza kutafuta dawa ya kupuliza. Lakini Misri wanasema chawa waliwauma mpaka mbuzi. Piga mahesabu, chawa wameingia kwenye nyumba, wanauma mpaka kuku wako. Wewe utakuwa mgeni wa nani? Biblia inasema Mungu alileta mpaka mainzi. Hayakuangalia kwa Mama Samia kwamba hii hapa ni Ikulu na kama Mama Samia. Mainzi alienda mpaka Ikulu. Sembuse wewe mwenye nyumba kama kwangu na choo ya mti. Haleluya. Mainzi ya kuangalia Mama Samia no, kama ni V8 anaenda Bukoba, mainzi ameingia mpaka kwenye V8. Na kuonyesha uwezo wa Mungu aliye hai. Na kuonyesha matendo makuu tusiyasahau Mungu anatendea. Mungu ameleta vyura. Wanalia wanapiga kelele. Mungu akaleta giza katika nchi ya Misri. Kasome kutoka kuanzia sura 3, 4, 5, 6 mpaka 9, 10. Nenda mpaka mbele uone. Haleluya. Naona kuna watu wa Star TV waruhusu waje hapa mbele, wawe huru. Waruhusu wawe huru. Ndio maana kizazi kimeharibika. Mungu anacheza na roho. Mungu acheze na wingi wa vitu, acheze na cheo chako, Mungu acheze na shule uliyosomea, acheze na biology uliyosoma, anacheza na roho na kama amekuita. Sasa watu wamegeuza Mungu ni sawasawa na yule mbwa wa kufukuza wanyama porini.
Mungu ni wa kumtafuta na kumwabudu, ukamtumikia kwa unyenyekevu. Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza sura 12, Wakorintho wa kwanza wa pili sura 12, alikuwa anarudia, mjifunze kwangu. Mjifunze kwangu. Na mimi narudia kusema kila siku, mjifunze kwangu. Niliyekuwa immigration nikarudisha mshahara ili nimtumikie Yesu ndiye mwokolewe. Mjifunze kwangu. Niliyekuwa mfanyabiashara naenda Dubai, naenda Hong Kong, nikarudisha vyote, nikaacha vyote. Sasa akaunti yangu kwenda CRDB wakacheka, hata buku haimo, ishafungwa. Nikaacha vyote nimrudie Yesu ili nyie mkombolewe. Mjifunze kwangu, niliyekuwa Roma ni original, babu yangu ndio padri wa kwanza Mwafrika miongoni mwa padri wawili watatu mimi. Nikaacha hayo nikamrudia Mungu ili nyinyi mumuone Mungu mkombolewe. Mjifunze kwangu tena, niliyekuwa dalali wa viwanja, manyumba, makumbusho pale nchi, nikaacha vyote nimtumikie Mungu na wewe unakombolewa. Mjifunze kwangu mimi nilikuwa mzee wa Ngwasuma, twanga pepeta vila sijui kila sehemu, vyote nikaviona kama mavi, nachungulia msalaba.
Sema yes ni yes, no ni no. Mkono tuwaombee walionisapoti. Mungu awabariki sana. Kuna watu wanisapoti kipindi nimeenda Dodoma kama mara 6. Nawasha gari, mara naenda na ndege kurekebisha hiki, kufanya hiki. Kuna watu walikuwa wanaguswa wao kama wao. Anatumia 500, 50,000 ya mafuta, mara nini. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Naamini mbarikiwe mikono yenu. Hata wengine walikuwa wanabaki kwenye maombi wakiongozwa na kina Elisha wananiombea. Mungu awabariki sana. Na wale kana mama wa maombi, Mungu awazidishie zaidi na wakina baba Karogereka. Kwa kweli nawashukuru sana mtu aliyekuwa anaguswa. Nimezunguka sana kufuatia certificate, mara unaambiwa hiki arekebishe hiki, watu wanajitoa. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kusihi Jehova uzidi kuonekana na kuzidi kuwatetea kanisa la Mtume Paulo ambalo ulisema ni lango la ufalme wa mbinguni. Ukasema kila atakayekuja kwa kulilia kutoka moyoni hautamwacha. Kumbuka kanisa hili limesimamia Wafalme wa Kwanza sura ya 8, na kanisa hili tena limesimamia Mwanzo sura 28 kuanzia mstari wa 14. Yakobo alisema mahali hapa panatisha, mimi sikujua. Kumbe eneo hili ni lango la ufalme wa mbinguni. Nami najua Mungu alionipa hayo masuala ya immigration, ukasema utakapokuwa itakuwa lango langu. Tunakushuhudia kwa maajabu yako, ishara, miujiza na maajabu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Ni maandamano ya amani ya waumini wa kanisa la Mtume Paulo wakionyesha furaha baada ya kanisa lao kupata usajili kutoka serikalini. Wangali wenye nyuso za furaha na tabasamu kushangilia tukio hilo. Kiongozi mkuu wa kanisa hilo Mtume Wilbard Mupapi katika mahubiri yake anawafundisha waumini kuzingatia maandiko ya neno la Mungu linavyohimiza.
Hebu jamii watafute Mungu kwa nguvu zote, kwa sababu hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Wameinuka manabii ambao walikuwepo toka zamani wa uongo na nini na nini, wachungaji, mitume kama sisi wa uongo. Lakini mtu anapomtafuta Mungu, amtafute kwa kutafuta Mungu, sio kutafuta dini, sio kwa kutafuta jengo, sio kwa kutafuta mchungaji amevaa nini. Wananchi wanalia, kondoo wanalia. Ukisoma Ezekiel sura 34, Biblia inasema kondoo wako milimani wanalia, wamevunjika, wana shida, hakuna kuwaponya. Lakini nataka niwaambie jina la Yesu liko hai.
Lakini swali kwa mtume ni je, madhehebu ya dini yanashiriki vipi katika zoezi la sensa ya watu na makazi, zoezi ambalo linatarajiwa kufanyika nchini hivi karibuni?
Kwa hiyo nahamasisha jamii katika swala hili la sensa nzima, si Mkristo, si Muislamu, si mpagani, si nani, wote tujiandikishe ili tuweze kufikia malengo ya mama yetu Rais Mama Samia anayekusudia kumhudumia kila Mtanzania kila mahali alipo.
Lengo la serikali ni kuwaona jamii ina afya njema, ndio maana serikali inajenga mahospitali, inawekeza katika wauguzi, madaktari na kadhalika. Na lengo vile vile la Kanisa la Mtume Paulo Tanzania ni kuunga juhudi hizi za serikali katika kuleta afya njema kwa jamii.
Nao baadhi ya waumini wamepata nafasi ya kutoa maoni juu ya huduma za kiroho zinazotolewa katika kanisa hilo.
Ukimtii au ukisikia roho wa Mungu jinsi anavyokuongoza na ukatii, Mungu lazima ajibu.
Ni kumtumikia Mungu aliye hai au kumtumikia Yesu aliye hai. Hapa nimemwona Yesu kweli kweli.
Ninajivunia kuwa mahali hapa, ni mahali sahihi. Yupo Mungu anayetenda miujiza, maajabu na ishara.
Kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke, manispaa ya Ilemela, mkoani Mwanza limetimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwake na hivi sasa linahudumia waumini zaidi ya 1000.
Haijalishi wamekulisha nini katika meza zao, tunaye Mungu anayetenda, tunaye Mungu anayejidhihirisha kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mupapi.
Mimi nina Mungu, nasema bila wewe,
Na magonjwa mengine mengi, anapata changamoto, lakini anazunguka anazunguka.
Nikwambie mimi nina Mungu, hivyo mabaya yako ni bure.
Kuna habari njema huko Kiseke, Mungu aliye hai, Daktari Wilbard Mpapi, ambaye Mungu anashuka na kutenda. Dada huyu anafika kwenye madhabahu hii.
Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Pokea nuru! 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 Pokea mafanikio! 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 Nuru! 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 Mafanikio! Wewe unaitwa nani? Unamfanyia huyu mtoto nini? Kwa nini? Kwa nini?
Na kile ambacho kimetokea. Hivyo basi naomba niwaalike sasa kwenye sherehe hii ambayo leo tunasherehekea. Kumbuka tumeanza nikawaza. Siku moja alitoa mfano kwamba aliota gari anarudisha barabarani. Nikakaa vizuri ili picha ionekane. Nikiserisha unaweza ukasimama huku, wewe ni mfupi, ehe. Basi msikate kwanza. Naangalia ambaye amenuna na mtoa pale. Asante. Tuwapigie makofi mtume wa Mungu pamoja na wengine wote wanaenda kukata keki. Makofi mengi mengi. DJ, naomba usindikize na muziki. Wow. DJ. Mgeni wetu kutoka Sengerema. Makofi, makofi mengi kwa wageni wetu kutoka Sengerema.
Haleluya. Mbarikiwe sana. Kanisa la Msengerema kama nilivyoelekezwa na Mungu, mlisikia kwamba ni kanisa ambalo lina kama lina mwezi sasa hivi linaenda waumini kama 20 na sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai. Sasa mimi sina darasa na kusema nimwita labda Kabinda nikaanza kumfundisha hiyo, huu utapita hapa. Kwa kana mimi najenga juu ya TB Joshua na Mtume Paulo. Ndio maana injili yangu utaelewa vizuri. Imekaa kaa hivi, ila kila neno linadhibitishwa kwamba Yesu kwa hai. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wa Sengerema.
Kwenye madhabahu. Nakiomba Kalo, nakiomba.